Nadhani sasa ni wakati sahihi wa barabara yetu kutoka Kilimanjaro Moshi kuja Arusha kuwa ya njia 8 na kujengwa na ubia na private sector, ili tuweze kufungua uchumi wa kanda yetu ya kaskazini. Tutakapokuwa tuna barabara ya njia 8, wananchi wa kawaida wataruhusiwa kuwa na njia zao za kupita, na wale wenye haraka anayetaka kwenda kuangalia mlima Kilimanjaro apite aende Karatu, atalipia token ambayo itamwezesha kuwahi, kwa sababu huko tunakotembelea duniani kote ni jambo ambalo tunaliona linafanyika na ufanisi ni mkubwa na heshima ya taifa inakuwa imefanikiwa. Kwa sababu hiyo sasa tunaomba ndugu zetu wa TANROADS mlitazame, muone namna gani tunaweza kufanya feasibility study, kwa sababu nafahamu kutoka Maji ya Chai pale kwenda mpaka Kilimanjaro Airport pale njia panda, feasibility study nafikiri itakuwa ishakamilika. Sasa tukimaliza kutoka Kilimanjaro Airport tukafanya kwenda mpaka Moshi, itakuwa ni jambo rahisi sana. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, kanda ya kaskazini ni wajanja na wanajua umuhimu wa muda, hawatashindwa kushirikiana na private sector ili tukitandika hapa njia 8 tutakuwa tumebadilisha na uchumi wetu utakuwa umeinuka kwa kiwango kikubwa na watalii hawatateseka. Sasa hivi tu tuna magari si chini ya malori 600 yanayopita kutoka Tanga, bado hujaweka watalii. Na mmeona nyinyi wenyewe ndugu viongozi, jiji letu la Arusha Mheshimiwa Rais kaamua kuwa jiji la mikutano. Ukiacha tu utalii, katuongezea mikutano. Sasa tunavyoongea, ujenzi unaofanyika hapa ni wa ukumbi mkubwa wa kisasa ambao Afrika Mashariki na Kati haupo, na mkandarasi yuko site wenye thamani ya bilioni 400. Barabara ndio uchumi wetu, na watu wengi wanaowekeza katika jiji letu la Arusha wanawekeza wakiwa na lengo la kwamba serikali itengeneze miundombinu. Watu wa TANROADS kwenye vikao ambavyo tumefanya vikiwa chini ya Waziri Mkuu, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wetu wa mkoa tulikuwa naye, na tukakubaliana barabara ziingie katika package ya AFCON. Na sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye vikao tulivyokaa tulikubaliana kwamba mchakato uharakishwe ili barabara zianze kujengwa. Na sisi ni matarajio yetu ya kwamba ufikapo mwezi wa 4, na imani ya kwamba barabara hizi zitakuwa zimeshapata mkandarasi na hasa kazi ya ujenzi ianze ikiwa pamoja na hii ya 9.1 kulipwa fidia wananchi wa jiji la Arusha. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, mita 13 za TARURA ambazo zenyewe ninaweza kusema kwa kazi kubwa na mafanikio makubwa, kilomita